Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kila ambacho kwa sasa hivi kinaonekana kuongelewa na kuzungumziwa sana mitandaoni. E bwana, tuko na mrembo Tanasha Donna Oketch kutoka nchini Kenya, na sasa hivi bwana akaweza kufanya kitu fulani hivi ambacho kwa kweli tumeona tukusanue ikiwa bado ni mapema kabisa. Sasa tunafahamu kabisa kwamba Tanasha bwana kwa sasa hivi ukitembelea kule kwenye ukurasa wake wa Instagram, yani akiposti kichochote kile lazima watu wanakuja pale wanasifia, aidha kukumbushia au kumtukana. Wanaomsifia manake ni wale ambao wanampenda ya wanaomkumbushia ni wale ambao ni walikuwaga mashabiki wa Diamond na ni mashabiki wa Tanasha, yani walikuwa mashabiki wa hiyo kapo ambayo ipo kati ya Diamond pamoja na Tanasha, so wanakumbushia matukio ya zamani, na kuna wale ambao wanamtukana mahaters wale wanamtukana sijui nini, unajua zile.
Mashabiki zake. Tanasha kipindi kile. Yeah. Yeah.
Sasa Tanasha Donna Oketch bwana leo tena akaweza kuposti si leo bali zimepita kama siku mbili hivi, aliweza kuposti picha kwenye ukurasa wake wa Instagram alafu akuandika chochote kile, picha tu basi, akatulia.
Picha tu yani. Akatulia. Anasikizia maoni ya watu.
Anasikilizia watu watasema nini. Unajua tena star, ukiwa star bwana mambo
Kweli. Kwanza tuweke picha ni watu wanasemaje kuhusu hii picha.
watu wanafunguka tu. Yaani ukiweka picha si kwamba utakosa comment.
Yeah.
Comment za watu ziko pale pale.
Kweli.
Sasa baada ya kuweka hiyo picha ambayo unaiona hapo, wengi wanasema Tanasha kanenepa, kawa mrembo, kapendeza, nini, si unajua zile.
Yeah, kawa mzuri. Yeah.
Ya, na ni kweli bwana, ukimwangalia kwenye hiyo picha kwa kweli kapendeza.
Asivi kapendeza tu, sio hiyo picha tu.
Sasa
Asivi Tanasha kadi siku zinavyozidi kwenda anazidi kuwa mrembo zaidi na zaidi.
kwa ujumla anazidi kuwa mrembo zaidi na zaidi. Sasa baada ya kuposti hiyo picha watu ni wengi ambao wamekuja kucomment hapa vitu mbalimbali, na sisi tukaona why tusipite navyo ikiwa bado mwana Together Online hajasanuka kuhusiana na hiki ambacho kinaongelewa huku na watu wengine. Sasa Tanasha Donna Oketch wa kwanza huyu hapa anasema kwamba hii ndo ile kuku ya Sanford. O ni ile ya nini? Anasema kwamba hii ndo kuku ya Sanford au ni ile ya Garitos.
Hapo sijui ndo wanamaanisha nini?
Sanford o ni ile ya Garitos. Tanasha Donna Oketch akaja akasema ha, ni ile ya Garito. Anasema kwamba washajua. Unaona kwamba wachache washajua. Kwa kama hata wewe mwanafamilia Together Online bado hujajua, basi Tanasha anasema kwamba yeye ni kuku wa Garito. Unaona, si kuku wa Sanford.
Yeah.
Na hisi hivi labda ni migahawa ya kula kuku. Huwezi kujua. Sasa hapa naona wengine wakasema kwamba tena lemon pepper dressing. Kuna mwingine anasema kwamba you are talk of town. Yaani hata ukitoa video utoe picha bado watu tunakuamini na tunakupenda sana. Kuna mwingine anasema kwamba hii ni kuku inayoliwa kwa mirija.
Yeah.
Kwamba Tanasha ni kuku fulani ambayo inaliwa ndio maana nikasema kwamba hii Garito au Sanford inawezekana ni sehemu fulani, migawa fulani kraski.
Katanasha ni kakuku fulani hivi kalaini yani. Au ni majina ya kuku kule Kenya? Eh?
Ni migawa fulani ya kula kuku.
Migawa Sanford ya.
Migawa fulani ya kula kuku. Kwa ni Garitos au Sanford.
Yeah.
Anasema yeye ni kuku wa Garitos. Kuna mwingine anasema kwamba tena ya kuliwa na milija. Kuna mwingine anasema kwamba kitu safi iende chain to chain. Kuna mwingine anasema kwamba my dear Donna you look so cute. Kuna mwingine anasema kwamba wow nice pic. Kuna mwingine huyu hapa akaja akasema kwamba bora hata uliondoka mapema tu, si umesikia yale ya Uchebe. Umeona? Unaona watu walivyoanza kukumbushia sasa.
Kwa hapa ni watu walikuwa kwenye mudi nyingine.
Huyu anaitwa Princess wa Zanzibar. Anasema kwamba bora hata uliondoka mapema, si umesikia ya Uchebe. Uchebe kamkunguta Shilole kwenye mudi ya kuku.
Yaani watu walikuwa kwenye mudi nyingine kabisa, wanapiga story ya kuku, alafu yeye naye akachomekea mada yake huyu Princess wa Zanzibar kwamba bora tu uliondoka kwa Chibu, maana umeyasikia ya Shilole na Uchebe. Shilole anakuambia amepigika vya hatari.
Piga vya hatari.
Sasa hapo akawa ameharibu mudi
Na Nilia anasema kwamba nani huyu Baba Levo anasema yuko pale kumpatia Shilole nini?
Baba Levo.
Kumpatia Shilole company.
Sasa hivi unaona hata kwenye ile I Am Zuchu, asante nashukuru walikuwa wote.
Kumliwaza. Walikuwa wote bwana.
Ya, alikuwa ni Shilole pamoja na Baba Levo.
Sasa hapa hivi anasema kwamba bora hata uliondoka mapema, si umesikia ya Uchebe. Huyu hapa anasema kwamba naye huyo mambo ya Uchebe bwana yanatisha sana. Kwamba naye huyo mambo ya Uchebe bwana yanatisha sana. Uchebe bwana amezua gumzo, wanawake sasa hivi wengi hawampendi. Kuna anasema kwamba na alivyo laini wangemuua kabisa.
Nani sasa Tanasha alivyo laini kwamba angekuwa anapigwa angepigwa.
Tanasha
Kweli angemuumiza. Kabisa.
Kuna wanasema kwamba kabisa, yani bora tu aliondoka mapema. Venye nilisikia akili yangu ikaenda kwa Tanasha haki. Tanasha just fight for peace. Mama Nasibu, you are still very young and have a long way to go. Unaona kwamba nilivyosikia tu kwamba Shilole kapigwa, akili yangu yote
Kuna mtu kapigwa. Akaanza kuwaza angekuwa sasa Tanasha sasa unajua hata kwa hiyo anakuja na Uchebe ameanza kama tuharibia CV kwamba wanaume wa Tanzania tunapiga sana.
Kweli kabisa. Kuna wanasema kwamba ni bora tu alitoka, ila Diamond Platnumz bwana hayuko hivyo. Nguvu zote zinaisha kwa kucheza yope. Ubondia hawezi yule.
Kwamba Diamond yeye kumpiga mwanamke hana hizo mambo.
Hawezi, si tabia yake. Si tabia yake.
Hatujawahi kusikia kikweli. Unajua ile japokuwa Wema alifunga akasema kwamba ashaye kupigwa na Diamond na alikuwa anapenda sana kuwa anapigwa na Mondi. Lazima ugomvi kama ule utokee, huwezi wewe ukawa mpole kiasi hicho ni kama maji.
Kweli.
Hapana, lazima kidogo uone mshtua mara moja moja, makofi, vichwa, analala.
Lazima ukung'ute hata panzi. Kweli. Kuna mwingine anasema kwamba vituko na viboko aina different. In fact ya vituko ni painful sana. Kwamba vituko na viboko hakuna tofauti, lakini vituko inaweza ikawa ina maumivu mno.
Inaumiza sana kuliko viboko. Kwa sababu viboko napigwa hapo vinafanyeje? Vinapoa.
Kweli.
Lakini mtu akiwa anafanyia vituko kinabaki akilini, kinabaki unabaki unaumia.
Kweli. Kweli.
Kwa hiyo vituko vinaweza, kwa hiyo Tanasha aliondoka kwa sababu ya vituko vya mshikaji. Kwa hiyo vilikuwa vinaumiza sana. Ndio maana hapa ameweza kusema vituko na viboko havina utofauti.
Okay. Vituko na viboko hakuna tofauti. Kwa na inawezekana ni kweli kwamba vituko ikawa na pain kwa sababu vituko vyenyewe vinaingia ndani ya moyo.
Ndani ya moyo.
Unaumia moyoni, unajua zile. Kuna wanasema kwamba unafiki tu unawasumbua, hakuna ushauri, ni wivu tu. Hebu nendeni nyie huko. Kuna wanasema kwamba kuna wengine akisema kwamba utakoma kwamba utatukoma dada. Mondi bado hajatosha. Watanzania muende shule. Mkisharudi tutaongea. Kuna wanasema kwamba mlienda shule mmechapwa mimba na mmewacha. Mapenzi hayana shule my dear. Yani nasema kwamba leeni tu mtoto wetu tutamfuata wenyewe. Naona hapa vichambo vinaanza kati ya Tanzania, kati ya Tanzania pamoja na Wakenya.
Wanajibizana hao ni wa Tanzania na Wakenya
So kwa namna moja au nyingine watu wanasema kwamba Tanasha bwana ni bora aliondoka kwa Mondi kabla vipigo havijaanza.
Havijaanza.
Lakini Diamond bwana ameishi na Zarina Hassan Zari Boss Lady, na unajua Zari alivyo mlopokaji lopokaji.
Alikuwa ameshapigwa.
Angekuwa ameshapigwa, angekuwa tayari ameshatangaza mitandaoni kwamba
Angetangaza mitandaoni. Mwanaume mwenyewe anapiga piga tu, anapiga wanawake si nini vitu kama vile. Lakini Mondi anaonekana sio mtu wa
Tunamuona hata pale kwa Shilole, Zari alivyofunguka, alifunguka mambo mengi sana kwamba
Kupigwa na mume wake yule wa nyuma, yule sio Diamond.
alishapigwa na mwanaume wake wa nyuma, lakini si Mondi. Mondi bwana hanaga mishe za kupiga piga, kwa sababu right kama angekuwa anapiga basi wakina Hamisa hao wangekuwa wameshachezea vipigo vya hatari.
Kweli.
Wakina Tanasha wangekuwa sivyo na majonzi ya kupigwa vya hatari. Wakina Zarina Hassani, labda Wema tu ndo alisema kwamba yeye alikuwa anapigwa pale awali, lakini na alikuwa anapenda kupigwa kwa sababu unajua tena wanasema hata Shilole mwenyewe kuna interview moja hivi alikuwa anasema kwamba unajua mwanamke bwana, ukikosea unapigwa, ukipigwa sio kosa.
Na alikuwa anapenda kupigwa.
Kupigwa sio kosa, kupigwa ni moja kati ya pati ya mapenzi.
Kwamba unarekebishwa.
Lakini baada ya kupigwa ndio hivyo uvumilivu uko umemshinda. Huenda Uchebe alizidisha kipigo. Unajua hata kama mwanamke akisema kwamba kupigwa ni na nini pati ya mapenzi, lakini ukizidisha inakuwaga ni mbaya sana.
Alizidisha kweli. Kawaida. Wanasemaga too much is harmful. Yani.
Yeah, too much is harmful. Unajua zile. Kuna mwingine anasema kwamba pendeza sana Mama NJ, kuna mwingine anasema kwamba we love you, kuna mwingine anasema kwamba super queen, kuna mwingine anasema kwamba glowing Tanasha, kuna mwingine anasema kwamba adap, akasema young sijui nini. Kuna mwingine anasema kwamba tunakupenda mno, penda sana malavalava kama yote jamani. Ndio hivyo watu wanazidi kutirisha komenti zao hapo chini. Wewe una maoni gani? Hebu weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao, tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia.